Ya, ndugu mpenzi mtazamaji, habari za jioni hii. Leo nipo na Mwamba the Conqueror. Tupo naye leo hapa, ni mtu anayefanya mazoezi mara kwa mara. Mbele yako mimi hapa ni mtangazaji wako Jackson Samson. Na leo tumezamilia kupata mambo mbalimbali kutoka kwa Mwamba the Conqueror. Atatuelekeza ni kivipi alianza hizi mishe za karate, afu ni kwa nini anapendea hii michezo. Habari za jioni Mwamba.
Habari za jioni nzuri tu ndugu mtangazaji. Ndiyo, niko vizuri. Nikirejelea kwa swali lako la kwanza, umeniuliza ni kwa nini ni lini nilianza hii michezo na ni kwa nini ninaipendelea hii michezo.
Samahani kidogo, yeye naomba ujitambulishe kwanza ili wakufahamu.
Kwa majina naitwa Geoffrey Hamisi Mtulano, lakini wengi sana wanapenda kuniita Mwamba the Conqueror. Mwamba the Conqueror, ni kijana ambaye nimeamua mwenyewe kujitrain, kufanya mazoezi sana, ijapokuwa mwanzoni kabisa nilikuwa na master wangu sensei, anaitwa Sensei King Kiroboto, ni master wa karate, lakini pia ni kijana kama mimi. Hii michezo inajenga vijana. Nikirejelea swali la mtangazaji hapa, ni michezo ambayo inajenga vijana kiakili, lakini pia ni michezo inayojenga nidhamu sana. Ambaye anacheza michezo hii huwezi ukamkuta ni mkorofi, anapenda vurugu. Ni wanacheza michezo hii wengi wanapenda kusaidia watu, cha kwanza. Siri yao kubwa wanapenda sana kusaidia watu, lakini pia ni watu ambao wako makini sana, hawapendi hata kidogo kudhulumiwa haki yao. Kwa hiyo ni watu ambao wako makini kwenye vitu kama hivyo. Lakini kitu cha kwanza ni wataratibu. Hawapendi sana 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 kuona kwa namna yote ile haki inapotea. Ni vijana ambao wako makini sana, au wakiwa wazee, wakiwa walika yoyote, akiingia kwenye michezo basi ni lazima awe makini na anatetea haki kwa namna yoyote ile.
Asante ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia kwamba huu ni mchezo mzuri, kama alivyosema kuna faida zake mbalimbali kama ulivyozisikia. Ila mbali na hapo, tungependa kujua ni mwaka gani ulianza hii michezo?
Binafsi michezo hii ya ngumi nimeanza nipo darasa la 5, lakini ndio mwanzoni nachipukia, na kipindi naingia kidato cha kwanza pale nilianza sasa rasmi kuingia kwenye dojo mbalimbali na kufanya mazoezi, na kutokana na juhudi zangu walimu wengi sana walikuwa wananipenda na walimu wengi sana walipenda kunitrain.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni 2012, si ndio hivyo?
Ndio ndugu mtangazaji.
Ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia kwamba alianza 2012 ambapo alikuwa ni kidato cha kwanza. Ila mbali na hapo tunaona kila siku anapenda kutuonyesha michezo yake mbalimbali, ila kuna watangazaji wengine wanashauri kwamba ni kwa nini tusirekodi zile video ambazo wanapambana mtu mwingine. Wewe kwa upande wako unaonaje kwamba utaanza lini au una mpango gani juu ya hili swala?
Kuhusiana na hilo swala la lini nitaanza, hizo binafsi tunaziita kwenye hii michezo tunaita sparring. Tunaziita sparring, lakini kwa namna moja au nyingine ni lazima napoandaa sparring niwe basi nina mtu ambaye tayari kashakuwa trained kwenye hii michezo. Kwa sababu kuna vitu baadhi ambavyo mnaweza mkacheza naye na mkaendana sawa. So kila mtu ambaye anaweza kucheza hii michezo, na kwa ushauri tu ni kwamba hii michezo sio kucheza sehemu yoyote, ni michezo ambayo inahitaji umakini, ni michezo pia ambayo inahitaji nidhamu ya hali ya juu. Ukikosea kidogo basi ujue umeumia, lakini pia ni michezo inayohitaji nidhamu ya hali ya juu sana.
Kama ulivyosema, inaonekana huu mchezo unahitaji sana umakini, afu unaweza kusababisha ajali mbalimbali kama mtu hana mazoezi juu ya hili swala, si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa mimi nilikuwa ningependa kuuliza pia, hivi hamna watu ambao una urafiki nao labda wanajua mambo au unacheza nao ambao una karibu nao kwa mazingira hapa Dar es Salaam?
Kwa mazingira hapa Dar es Salaam hapana, sijapata kundi la watu wa karibu, kwa sababu bado pia ninasoma, ndugu mwandishi, bado ninasoma, lakini pia dream yangu kubwa sana ni kufikia level fulani katika maisha yangu. Lakini kwa hili jiji la Dar es Salaam sijapata watu wa karibu sana ambao karibu na chuo. Niko mwaka wa mwisho sasa hivi, nipo chuo kikuu cha Dar es Salaam hapa, niko mwaka wa mwisho, sijapata wa kufanya nao mazoezi wa karibu. Unakuta dojo nyingi ziko mbali sana na mji. Unakuta muda wangu wa masomo saa nyingine nakuwa nimejifunga, ndugu mtangazaji. Kitu kinacho inanibidi mimi sasa nifanye practice mwenyewe na nifanye practice za nguvu sana mwenyewe, kwa sababu ni kitu ninachokipenda na siwezi nikakiacha, kwa sababu kinanijenga kiakili, lakini pia kinidhamu na kutetea haki sehemu yoyote ile.
Ndugu mtazamaji, kama ulivyoona kwamba ni mtu ambaye yuko hapa mazingira ya University of Dar es Salaam, ila pia Tungependa kujua hivi asili yako ni wapi? Labda wewe ni mtu wa wapi na umeishi wapi kwa muda mrefu? Vitu kama hivyo. Maana inawezekana tunakuwa nakuona hapa, kumbe inawezekana wewe ni mtu kutoka Kongo, eh? Inawezekana hawa watu wa Tanzania mambo hayawezi. Hebu athibitishe kwamba wewe ni Mtanzania kweli, labda upo hapa na unajua mambo.
Asante ndugu mtangazaji. Binafsi mimi kabila langu kabisa ni Muha. Muha wa Kigoma, ya baba mama wote ni Waha. Na kwa kiasi kikubwa sana naweza nikasema hata sisi wa Tanzania hii michezo ya ngumi, martial art, naweza kusema kujitrain wewe mwenyewe kuwa vizuri au kuwa fiti. Watu wengi wanaifanya, lakini hichi kitu ni patience. Unajua ni patience, lakini pia patience iliyokutana na consistency. Bila consistency huwezi ukakifanya hichi kitu kwa sababu tayari kitakuhitaji muda. Hichi kitu ni kama mtu anavyochukua mpira wake na anaenda uwanjani kucheza mpira. So mimi mwenyewe kinanichukua muda, lakini pia mimi ni Mtanzania kama Watanzania wengine. Yeah, mimi ni Mtanzania na naupenda actually huu mchezo, na ndio maana nikaamua kujifunza, japo kuwa chimbuko lake kubwa sio Tanzania. Chimbuko lake kubwa huu mchezo ni Japan, Okinawa, huko kwenye visiwa vya Okinawa. Na labda tu kwa kifupi naweza nikakueleza ndugu mtangazaji kwamba huu mchezo umezagaa ni dunia nzima. Sio lazima kila ambaye ukimkuta anaucheza maybe anaweza kawa sio memba wa nchi husika, hapana. Wengi unakuta ni memba wa nchi husika. Kwa mfano wa Tanzania sisi tunaicheza sana hii michezo, na wapo vijana wengi sana, lakini wachache sana ambao wanaweza kuimudu michezo ya martial art. Wengi wako katika mpira.
Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia, kwanza tunaelekea mwisho wa kipindi hiki, ila mbali na maelezo yake ni bora tungepata kwamba kuna ushauri gani anayotupa sisi au anasema nini kwa watazamaji wake wakati tunaelekea kufunga mjadala wetu.
Ndio ushauri ambao napenda kuutoa. Kitu cha kwanza kabisa ni kwa vijana. Napenda kuwaasa sana vijana, sana sana mnapokuwa mnaenda kwenye mitandao hii ya kijamii. Tujitahidi sana tunapokutana labda na michezo kama hii, sisi wenyewe kwanza lazima tujicontrol, na kama tumeamua kuipenda, kwa sababu kupenda kitu ni maamuzi. Kama tumeamua kupenda, basi tufanye kwa nidhamu kubwa sana. Huu mchezo hujalishi kwamba kwa kuwa unaufahamu basi ndio iwe chanzo cha wewe kama kijana kuamua kuanza kufanya vurugu, labda kuamua kuteka watu kwa sababu umekosa labda pesa. Hapana, huu mchezo ukishaingia ndani ya damu ni kama mpira. Hichi ni kipaji. Hichi ni kipaji, na ndio maana sio kila mmoja anacho hichi kipaji. Ni kipaji kitakacho kufahamisha mwili wa binadamu upoje, ni wapi ukifanya hivi binadamu atakuwa hivi. Sasa ni lazima uwe na discipline hali ya juu. Ukicheza mchezo lazima usiwe mkorofi, lakini wengi wanacheza mchezo wako serious sana. Wako serious sana wanacheza mchezo na wako makini sana. So nawashauri tu, ni mchezo ambao usiufanye bila mwalimu wako kuwepo. Ni mchezo hatari.
Nashukuru sana mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia, huo ndio ushauri kwenu, ila cha kuangalia sana na cha kujali sana katika maelezo yake kwamba huu mchezo hautumiki kwa ajili ya uvamizi, hautumiki kwa ajili ya ukabaji na mambo mengine ya kihalifu. Naomba huu mchezo kama ukijifunza ufate maelezo ya
Mwamba the Conqueror.
Mwamba the Conqueror, the Conqueror.
Ya, Mwamba the Conqueror.
Yeah. Inabidi tufuate maelezo kama haya. Lakini kitu kingine ndugu Mtanzania, kwamba haya mambo huwa hayawi kama mchezo. Pia hata self defense ikitokea umevamia umefanyaje, na kwa kama usaidizi kwako, ila usije ukatumia kwa ajili ya uhalifu hata siku moja. Na huu ndio mwisho wa kipindi chetu na mjadala wetu. Tukutane tena kipindi kifuatacho. Bila kusahau kumbuka kusubscribe our channel inaitwa Jaxon TV. Asante.